Hello guys, it's your boy hapo Official Shady all the way from Line Plus Media, na hapa nipo na Mwamposa, Umenye Mwamposa. Kama kawa bro.
Kama kawaida, fresh kabisa.
Vipi, uko poa? Unajua kwa mfano mimi pesa unapendaga sana ukiongea Umenye Mwamposa, hemu waambie watazamaji wa Line Plus Media wakutambue kidogo.
Ugwe umenye Mwamposa, unejo Mwamposa aga.
Unajua moja kati ya vitu ambavyo wasanii wana avoid ni kutumia hizi lugha za makabila na nini. Sasa wewe umetupa sana heshima Wanyakyusa, ni kitu gani kilikusukuma zaidi kutumia hiyo attribute fulani ya Kinyakyusa?
Ni kwa sababu mimi ni msanii, kwa lazima niwe mbunifu. Lakini kitu cha pili pia mimi ni Mnyaki, unajua? Alafu nimekulia kwenye asili ya Mbeya. Unawajua Waisa wako vipi? Kwa hiyo sio kusema kwa sababu ni Mnyakyusa tu, lakini pia hata makabila mengine naweza nikafanya jambo kupitia sanaa yangu. Kwa hiyo ni sanaa tu, nimeamua kuifanya kasti yangu iwe kubwa.
Wengi tumezoea kukuona kwenye series ya BUNJI na tumekuwa tukifurahi sana kukuangalia. Je, Watanzania au mashabiki wa Mwamposa wategemee kukuona kwenye movie nyingi zaidi ya hii moja?
Mimi nipo kwenye series ya BUNJI, lakini pia kwenye series ya Nuru ambayo iko DSTV. Umeona? Na series nyingi nimefanya. Kuna Hatia ambayo nimecheza ya Bro Jimmy Mafufu ambaye alikuwa producer. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi. Kwa hiyo watarajie tena kuona kazi nyingi. Sitacheza kimwamposa, nitacheza kwa muonekano mwingine kwa sababu mimi ni msanii. Kwa hiyo naamini katika uwezo wangu, naamini katika Mwenyezi Mungu. Hivyo.
Na je, tutegemee sisi kama mashabiki zako tutegemee project binafsi, yani Mwamposa kama Mwamposa ameanzisha kitu afu amealika wasanii wenzie?
Hiyo ni kitu muhimu kwa sababu hiyo inaonyesha ni jinsi gani umekuwa. Kama unaweza kujitegemea na kufanya kitu chako, manake hilo ni lazima nifanye. Tunajifunza kwa wale waliotangulia.
Kwa kumalizia, naomba uambie neno moja mashabiki zako ambao wataenda kukuangalia hapa Mwamposa, waambie tu neno moja ambao tunakutegemea na kukuangalia.
Okay, mimi kikubwa tu kuwa nawapenda na wakubali, lakini pia wasichoke kunisapoti. Yaani wasichoke kunisapoti. Wasisahau kunifuata kwenye Instagram, umeona, kunifollow. Ukiandika tu Mwamposa wa BUNJI unanipata, unaziona kazi zangu nyingi sana. Lakini pia waniombee kwa sababu Mungu kwanza. Bila Mungu mimi siwezi kufika hapa. Bila Mungu wao hawawezi wakawa watu. Kwa hiyo tumwamini Mungu kwanza, hivyo yani.
Nashukuru sana guys, mimi ni Official Shady all the way from Line Plus Media, na hapa nilikuwa napiga story na Mwamposa. Make sure una stay tuned, make sure unafuatilia Line Plus Media, unasoma zaidi, unaelewa. In Line Plus Media tutakuelimisha, tutakupa elimu mbalimbali. See you at the top, eyes on air.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.